Majeraha ya nyama za paja aliyoyapata kiungo mshambuliaji nyota wa klabu ya Yanga Yakub Songne ama Yakub Songne, ambaye yameendelea kuiweka ama kukiweka kikosi hicho katika hofu kubwa ya kumkosa nyota huyo kwa muda mrefu zaidi. Karibu sana popote pale ambako huwa unaungana nasi moja kwa moja katika uchambuzi wa kina, taarifa, maelezo pamoja na habari kwa undani. Ninayo taarifa sasa kumuhusu Yakub. Ni miongoni mwa wachezaji ambao alianza kuwa walau tabibu katika eneo la ufungaji la Yanga, penetration passes zake hata kwa Deus Kaseke ni miongoni mwa wachezaji ambaye kiwango chake kilionekana kuanza kukua tofauti na Michael Sarpong. Yakub Songne ambaye alihusika kwenye mabao 8 ya Yanga akifunga mabao 4 na kuasisti mara 4, alipata majeraha hayo kwenye mchezo wa nusu fainali wa kombe la Mapinduzi dhidi ya Azam na kumfanya akosekane kwenye mchezo wa fainali dhidi ya Simba uliopigwa siku ya Jumatano Januari 13, wakati Yanga kibuka kuwa mabingwa wapya wa kombe la Mapinduzi ikiwa ni kwa mara ya pili tangu kuanzishwa ama kuanza kushiriki kwa kombe hilo. Kwenye fainali hiyo Yanga waliibuka mabingwa mara baada ya kuifunga Simba kwa mikwaju ya penalti 4-3. Walitoa taji hilo kwa mara ya pili tangu kuanzishwa kwa kombe hilo rasmi mwaka 2007. Akizungumzia hali ya Sogne, Yakub, meneja wa kikosi hicho cha Yanga Hafidh Saleh, amesema nyota huyo pia bado anasumbuliwa na maumivu ya nyama za paja na anatarajia kufanyiwa vipimo tena ili kujiridhisha juu ya hali yake ikoje kwa hivi sasa ili kuweza kufahamu. Hafidh Saleh ni daktari kwa upande wa Yanga ambaye kwa kiasi kikubwa alikuwa anazungumzia kuhusiana na hali ya nyota huyo na maumivu ambayo ameyapata, na mwisho wa siku pia hili ni pigo kwa upande wa Yanga licha kwamba wamemsajili mchezaji mwingine ambaye kwa kiasi kikubwa huenda hii ikawa ni sehemu mojawapo pia kuziba nafasi hiyo kama ataweza kufit kwenye kikosi hicho kwa haraka zaidi. Fiston Abdul Razak ambaye kwa kiasi kikubwa pia amekuja na kuwa suluhisho, anadaiwa kuwa ni moto wa kuotea mbali, ni mfumania nyavu na mchana nyavu kwa upande wa Young Africans. Lakini Yakub anamnukuu hapa Hafidh, daktari anasema Yakub bado anasumbuliwa na majeraha ya nyama za paja. Hapo mwanzo tulitarajia angekuwa sehemu ya mchezo wa fainali dhidi ya Simba siku ya Jumatano, lakini kwa bahati mbaya haikuwa hivyo. Hii ni mara baada ya madaktari kuamuru aendelee kupata mapumziko na akafanyiwe tena vipimo ili kujiridhisha juu ya maendeleo yake. Kuhusu safari ya kurejea kwao jijini Dar es Salaam, pia wakati anarejea, Saleh amesema kikosi hicho pia ambacho kilikuwa safarini kuweza kurejea ilikuwa siku ya Ijumaa, ambako pia taratibu nyingine za mapumziko zikiwa zinafuata kabla ya kuweza kurejea kambini, lakini mchezaji huyo bado hali yake ikionekana kuweza kuwa ni ngumu zaidi kwa maana ya kuweza kurecover bado haikuwa kwa wepesi, kitu ambacho pia kilisababisha kuweza kuwa na wasiwasi wa hapa na pale kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Ikumbuke ni mchezaji ambaye ameanza kuwa mhimili ama ameanza kuwa suluhisho katika eneo hilo la Yanga kwa maana kwa siku za hivi karibuni, na ni miongoni mwa wachezaji ambaye kwa kiasi kikubwa hata kwenye fainali kulikuwa kuna mategemeo makubwa, na leo taarifa zake kocha Cedric Kaze akisema kwamba anataraji kwamba kwa 50% anaweza kampata, lakini 50% kamkosa, na hivyo alikosekana hata bench hakuwepo. Kwa hiyo inawezekana tatizo lilionekana kuwa kubwa, na hivyo madaktari wakashauri kwamba aendelee kupumzika ili kuendelea kufanya ama kurejea zaidi. Kumbukwe kupata maumivu ya nyama za paja kwa watu ambao kidogo kama umpata nafasi ya kucheza soka utakuwa unafahamu vizuri kuhusiana na hali hii ambayo huwakumba na kuwatokea wachezaji wengi. Mara nyingi tumeshuhudia wachezaji hata kama ni ndani ya mchezo wakikaa chini na kushindwa kuendelea kwa mchezo. Hii ni kwa sababu ya nyama za paja. Sasa hatujafahamu kitaalamu kwamba zimechanika ama ni tatizo ambalo huenda likamrejesha, lakini hili ni tatizo ambalo huenda likamweka nje kwa muda mrefu zaidi, na kipindi hichi ambacho kila mmoja wetu nadhani wadau wa soka walikuwa wakifuatilia kwa ukaribu Young Africans ambayo imekuwa ikifanya performance kubwa sana, imekuwa ikitegemea na hata magoli kama nilivyokujuza hapa, amehusika kwenye mabao ama magoli 8 ya Yanga, ambako pasi 4 za mabao lakini 4 akiwa amefunga mwenyewe. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani ni kama gari lilikuwa limeanza kukolea, lakini zimwi la majeraha ama tuseme mzimu wa majeraha umemkumba Yakub Sonye ambaye kwa kiasi kikubwa ameanza kama kupika ama kuja kwenye kiwango kikubwa tofauti na mwenzake Michael Sarpong ambaye amepewa nafasi kwa siku za hivi karibuni hata kwenye fainali, lakini kiwango chake ni kama bado kuna jambo ambalo halikukaa sawa.
Na hivyo mwisho wa siku nadhani mara baada ya wananchi kuweza kurejea Dar es Salaam sasa kwa shangwe, furaha na kombe lao, lakini bado kuna jambo linamuumiza kocha Cedric Kaze kuweza kujiuliza ni namna gani ya kuweza kuenenda na hicho ambacho sasa hivi kipo, kwa maana ya kuziba hiyo nafasi itawezekanaje, ni mchezaji gani atakwenda sawa na eneo hilo ambalo amekuwa akilifanya, kwa sababu ndio mchezaji ambaye ni top kwa sasa hivi, kwa maana kuhusika kwenye mabao hayo niliyokujuza, mabao 8, 4 akifunga mwenyewe, 4 ama 4 akitoa assist. Kwa hiyo utakubaliana nami kwamba kile kinachoendelea, kile kinachotengenezwa ni muunganiko baina ya kikosi kinavyoendelea kupik ama kupata nafasi, lakini mengine mbalimbali ambayo yanaendelea kuchukua nafasi katika hizo nafasi ambazo kwa kiasi kikubwa zilikuwa zimeshaanza kuja katika wakati mzuri zaidi. Hii ndio inakuwa wakati mgumu hata kwa kocha kufikiria namna gani ya kuweza kufanya jambo hili ili kuweza kuhakikisha kwamba anakuja vizuri. Wako wachezaji wengi, lakini nazungumzia kwenye swala la kupik ama kuweza kuja kwenye kiwango sasa kile ambacho ni kiwango tarajiwa, na kila mmoja wetu pia akiwa na malengo, lakini pia akiwa na kile ambacho unaweza ukakitazamia kama mwendelezo, kwa maana consistency ya team. Kwa upande wa kocha hapo ni kuumiza kichwa na kujua ni nani atakayefit katika nafasi ambayo alikuwa anacheza Yakub Songne, na kuweza kufanya kile alichokuwa anakifanya Yakub, lakini mwisho wa siku inaweza kuchukua muda mrefu zaidi kumpata mtu wa aina yake, na ni kwa sababu hata kila mtu aliyesajiliwa kwenye club ama kwenye team anasajiliwa akiwa na mahitaji maalum, lakini pia anakuja kutimiza mahitaji maalum ambayo kila mmoja mara zote anakuwa na kazi yake, licha ya kwamba kunakuwa na zile couples kwa maana ya wachezaji wawili wawili, lakini hawawezi kulingana viwango mara zote. Mfano tukiangalia kwa upande wa mabeki, kwa mfano pale Simba kuna Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, kuna Gadiel Michael. Ukiangalia wengi wao kipaumbele, tukimuuliza nani aanze, utaambiwa ni Mohamed Hussein. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani wanapita wakati mgumu makocha kuweza kuamua nini cha kufanya wakati huu ambao mtu kama huyu ambaye ni muhimu alitoa assist 4, alifunga magoli 4, anakuwa nje kwa majeraha ambayo yanaonekana yanaweza kumchukua muda mrefu na kumweka nje kwa muda mrefu. Kwa hiyo kocha itabidi azibe pengo hilo kwa mbinu na kutengeneza mazingira ambayo yanaweza kuwa na wakati mwingine mzuri zaidi. Lakini kumbukwe Yanga amefanya usajili wa Fiston Abdul Razak ambaye kwa kiasi kikubwa imekuwa ndo taarifa ya mwisho kwao kabla ya dirisha kuweza kufungwa, na mwisho siku tayari mambo yamekamilika kwa upande huo, na ni bado tu kutua nchini nadhani ambako wameshakwisha kumalizana naye na ni mwananchi tayari, ni yellow and green kwa hivi sasa, tofauti na upande wa pili ambao wenyewe ni red and white. Namzungumzia Perfect Chikwende ambaye amemalizana naye ilikuwa ni dakika chache tu kabla ya kufungwa kwa dirisha la usajili lidogo ambalo lilifunguliwa. Kumbuka Yanga pia miongoni mwa wachezaji ambao wamewasajili ni pamoja na beki mpya Dickson Job ambaye yeye pia ni Tanzania, lakini pia waliweza kumsajili Saido Ntibazonkiza na huyu Fiston ni miongoni mwa wachezaji kwenye kundi hilo. Kwa hiyo utakubaliana nami kabisa kwamba Yanga wamefanya usajili kutokana na kile walichokihitaji, kwa maana walitaka nini na ndicho ambacho wameweza kuweza kukitibia ama kukifanyia matibabu katika eneo hilo. Karibu sana popote pale ulipo, hakikisha una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini batari nikwambie shukran, endelea kuwa nasi kisha unaendelea kutembea nasi pia, ili utakuwa sehemu ya familia hii kubwa ambayo inapata na kupokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Voice Kitaa TV.